Vyumba 351 vya kuzimu. Karibu, karibu sana kwenye mwendelezo wa ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, ushuhuda wa kweli kutoka kwake Aston Adamu Mbaya wa Kongo. Na sasa tupo katika sehemu ya 11. Katika sehemu hii ya 11 tutazungumzia kuhusu laana ya agano pamoja na watoto walioanzishwa na kuchafuliwa katika uchawi. Ninayekualika, jina langu ni Jacktan Msafiri, dokta wa masuala ya kiroho. Unaweza ukanipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Karibu tuendelee. Wapendwa, mimi ni Aston Adamu Mbaya na nimekuwa kuzimu kwa siku 351. Tulikuwa na Bwana ambapo tulikuwa tunatoka kwenye kile chumba cha ndoa ambacho ni cha roho zilizolaaniwa kwa uasherati na masuala yanayohusiana na ndoa. Niliona roho nyingi zilizopotea zikiinua mikono yao kuelekea kwa Bwana wakisema, Bwana, nitoe hapa. Yesu aliniambia, silazimishi watu kufanya mapenzi yangu na kushika maagizo yangu. Watu hawa wanahukumiwa kwa matendo yao wenyewe. Nilimwambia Bwana, je, inawezekanaje Mungu wa upendo kuunda sehemu kama hii? Na Yesu alisema, kuwa Mungu wa upendo haimaanishi kwamba mimi sio Mungu wa haki tena. Tulikuwa kuzimu ambapo Bwana alinipeleka kwenye chumba ambacho kiliandikwa hukumu ya agano. Nilimuuliza Bwana, inamaanisha nini chumba cha kuhukumiwa kwa agano? Bwana akasema, tutaingia ndani ya chumba hiki na utagundua kilichopo. Mpendwa, wakati tunaingia kwenye lango la gereza hili, nilisikia sauti za mamilioni wakilia. Kwa haraka sana nilianza kugundua kuwa hizi hazikuwa sauti za watu wazima, lakini watoto wachanga na watoto wadogo. Ndipo nikaona pepo akipunga mkono wake na kuwaambia watoto ambao walikuwa wakilia kwa mateso, watoto, tafadhali msilie, acheni kulia. Lazima mfurahi kwa kuwa huu ni ufalme wenu milele. Unapaswa kuwa mahali hapa kila wakati, huo ndio ufalme wako. Nikasema, Bwana, sauti zinazosikika katika chumba hiki zinaonekana kama za watoto. Yesu alisema, watoto ambao utawaona hapa sio wale uliowaona katika sekta ya utoaji wa mimba wakidai haki. Watoto ambao wamefika hapa wameishia mahali hapa kwa sababu ya agano. Nikamwambia, Bwana, unamaanisha nini? Bwana akasema, wanadamu waliozaliwa na mwanamke wana siku chache ambazo zimejaa shida. Hutokeza kama maua na kunyauka, kama vivuli vya muda mfupi. Hawadumu. Ni nani awezaye kuleta kilicho safi kutoka kwa mchafu? Hakuna. Nikasema, Bwana, uliniambia kuwa watoto wanaiepuka kuzimu. Bwana akasema, Ibilisi ni mjanja, kamwe hakutaka watu waiepuke hukumu. Kwa hiyo amewafuata watoto, anapambana na watoto wakati wangali ndani ya tumbo la mama zao. Mpendwa, wakati Bwana alikuwa akiongea, nikaona mwamba, na kando ya mwamba huu nikaona pepo ambaye alikuwa na ngozi ya mamba juu ya mwili wake. Alikuwa ameketi kama mama akiwa amebeba mtoto na akibadilisha mtoto huyo nepi. Walakini tulipokaribia, niligundua kuwa nepi ambayo pepo huyo alikuwa akimbadilisha mtoto ilikuwa imefunikwa na nge, nyoka na minyoo.
Wakati pepo huyu alipomwekea mtoto huyu nepi, mtoto huyu mdogo alilia zaidi na akapiga kelele kutokana na maumivu, kwa kuwa minyoo na nyoka walikuwa wakimuuma. Nilimsikia mtoto akisema, nimefanya nini kustahili hili? Sijaishi hata maisha duniani. Wakati mtoto alikuwa analia, nilimwona huyu pepo akisema, mtoto usilie, tafadhali usilie. Huyu pepo alikuwa akibadilisha nepi ya mtoto iliyokuwa na nge na nyoka ambao walikuwa wakila mwili wake. Yule pepo alichukua nepi nyingine ambayo ilikuwa imejaa nge, nyoka na minyoo, na alipomfunika mtoto kwa nepi hii, mtoto alilia zaidi. Na huyu pepo aliendelea kumfunga huyu mtoto mchanga na kusema, usilie mtoto. Kisha pepo huyu akamlaza mtoto juu ya meza iliyokuwa ikiwaka moto, na nikaona kwamba moto ulikuwa ukiteketeza nyama ya mtoto. Nikasema, Bwana, huyu ni mtoto mchanga tu, amefanya nini kustahili hili? Bwana akasema, mtoto huyu alikufa akiwa na miezi 8. Siku moja duniani, wakati alikuwa mtoto mchanga, mama yake alifua nepi yake na kuianika juani. Alipokuwa akianika nepi hii juani, jirani yake ambaye alikuwa mchawi alikuwa akiangalia na kuzungumza moyoni mwake na kusema, amezaa mtoto mzuri na anaanika nepi hii nzuri kwenye kamba ili kuturingishia. Ndipo mwanamke huyu mchawi alipoenda na kugusa nepi iliyokuwa imeanikwa na akaambukiza roho ya uchawi kwenye nepi hii. Ilipofika jioni, mama aliondoa nepi kutoka kwenye kamba. Ni katika wakati huo alipomvisha mtoto na nepi ambayo ilikuwa na roho ya uchawi. Ndipo mtoto alipata uchawi. Ilipofika usiku, siku hiyo hiyo, yule bibi ambaye alikuwa mchawi akaruka juu ya nyumba na kuita roho ya mtoto kutoka katika mwili, na akampeleka mtoto kwenye mkusanyiko wa wachawi katika ulimwengu wa Astra. Mtoto huyu wa kiume alikuwa na umri wa miezi 7 tu alipoanzishwa katika uchawi, na alipelekwa katika ufalme wa majini ambako huko alikunywa damu za watu katika mikutano ya wachawi. Katika ulimwengu wa kawaida, mtoto alikuwa bado na umri wa miaka 7 tu, lakini katika ulimwengu wa wachawi, mtoto alikuwa mwenye kujitambua, mwenye maamuzi na uwezo wa kiutu uzima. Matokeo yake, alianza kufanya masuala ya kichawi. Ingawa alikuwa mtoto katika ulimwengu wa mwili, mtoto huyu alipelekwa katika mipango mbalimbali, akitolewa katika mwili wake na kwenda kusababisha ajali za barabarani na maisha ya watu wasio na hatia waliuawa. Alifanya makosa mengi na uhalifu wa kichawi wakati huo wa mpito kutoka miezi 7 hadi miezi 8. Kabla ya kifo chake, alihudhuria kikao cha wachawi ambapo alitumwa katika mpango wa uharibifu dhidi ya familia ya Kikristo. Alipokuja kushambulia familia hii, moto wa Mungu ulilipuka na kuunguza mwili wake wa kiroho. Aliporudi katika mwili wake wa kawaida, alikuwa ameathiriwa. Asubuhi hiyo, mama yake alimkagua na akaona kuwa mtoto wake ana homa. Haraka alimpeleka mtoto hospitalini ambapo alifariki na akaangukia mahali hapa. Nilimwona mtoto huyo akiwa amevalia nepi iliyokuwa na nyoka, nge na minyoo ambayo ilikuwa ikimtesa. Alikuwa akilia mfululizo. Bwana akasema, hii ndiyo hukumu yake, itakuwa ya milele na milele. Nilimwona mtoto akiongea na Bwana. Nilishangaa kuona kwamba alikuwa akiongea kama mtu mzima. Alimwambia Bwana, sina uzoefu wa maisha ya duniani na sijawahi kusikia Injili. Je, nimefanya nini kustahili hili? Nimeishi kwa miezi 8 tu duniani, ndipo nikaangukia mahali hapa pa mateso. Bwana alisema, Hata wale ambao hawajawahi kusikia neno la Mungu maishani mwao watahukumiwa, kwa kuwa roho zilizochafuliwa hazitaingia katika ufalme. Yesu akamwambia mtoto, mwili wako duniani ulikuwa wa mtoto mchanga, lakini katika ulimwengu wa roho haukuwa mtoto mchanga, ulikuwa na fahamu, na kwa sababu hiyo unawajibika. Hata hivyo, mtoto huyo aliendelea kupinga kwamba hakuwahi kusikia Injili. Bwana akasema, Mungu haoneshi upendeleo. Wote waliotenda dhambi mbali na sheria pia wataangamia bila sheria, na wote waliotenda dhambi chini ya sheria watahukumiwa kwa sheria. Mpendwa, kando ya mtoto huyu niliona kitu kinachowaka. Nilipoangalia nikaona ni kondo la nyuma, na ndani ya kondo la nyuma kulikuwa na minyoo. Nilisikia sauti ikilia kuomba msaada. Kwa kweli alikuwa mtoto mwingine ambaye alikuwa ndani ya kondo la nyuma ambapo minyoo ilikuwa ikimla na alikuwa akiomba msaada. Nilimuuliza Bwana, amefanya nini huyu? Bwana alisema, wakati mama yake alikuwa mjamzito, siku moja alihisi kuugua na akaenda hospitalini ambako alitakiwa kuongezewa damu. Walakini kati ya damu iliyotolewa ya hospitali hiyo kulikuwa na mchawi ambaye alitoa damu siku hiyo. Bibi huyo aliingiziwa damu kutoka kwa yule mchawi. Damu ya mchawi iliingia kwa mtoto ndani ya tumbo. Siku nyingi baadaye, mchawi alianza kufanya sala ya uchawi, na katika sala hii alikuwa akidai roho za mtu yoyote ambaye alikuwa ameongezewa damu yake. Wakati alipokuwa akidai roho hizi, aliona kwamba mtoto huyu alikuwa na damu yake na kwamba alikuwa na uhalali maishani mwake. Alikwenda na kuichukua roho ya mtoto yule nje ya mwili na kwenda nayo katika ulimwengu wa kishetani, ambapo alimwanzisha mtoto katika uchawi mweusi. Mtoto alipokuwa mtu mzima mwenye ufahamu katika ulimwengu wa roho, aliambiwa atamtumikia shetani. Baadaye mwanamke huyu alipata ujauzito na mtoto akafariki, akaangukia mahali hapa pa kuzimu. Mpendwa, kutoka umbali mchache tu na tulipokuwa, kulikuwa na damu kwenye bakuli iliyokuwa ikiwaka, na kulikuwa na sauti ya mtoto akiongea kutoka kwenye damu. Sauti hiyo ilisema, kwa nini umefanya hivi mama? Kwa nini? Kwa nini umefanya hivi mama? Bwana akasema, Aston, damu unayoiona ni kijusi cha miezi 3. Mama yake alikuwa mchawi na kila wakati alisema wakati atakapopata watoto, mtoto wake wa kwanza angejiunga naye katika shughuli zake za uchawi. Alipochumbiwa na mwanaume alipata mimba kwa bahati mbaya. Kwa kuwa ujauzito huu haukupangwa, mchumba wake alimlazimisha kutoa mimba. Walakini tayari alikuwa ameambukiza uchawi kwa mtoto huyu aliye tumboni, ingawa mtoto huyu alikuwa na miezi 3 tu. Wakati mama alitoa ujauzito, mtoto alikuwa tayari mchawi na alianguka kuzimu, kwani hakukuwa na mahali pengine pa kwenda. Mpendwa, niliona mtoto wa wiki 1 na wiki 2 mahali hapa kwa sababu ya ushirikina na uchawi mweusi. Kulikuwa na watoto wengi mahali hapa kutokana na vitendo tofauti vya wazazi wao ambao walikuwa katika uchawi. Sauti za watoto wachanga mahali hapa zilikuwa zinatia uchungu, na nilikuwa na huzuni, hasa damu ya kijusi ambaye alikuwa na miezi 2 tu. Mtoto hakuwa na umbo kwa sababu alikuwa katika umbo la tumbo la mama yake wakati alipokufa. Niliweza kuona kwamba uso wake ulikuwa bado umeundwa ndani ya damu. Aliendelea kurudia, "Lo, Bwana, nimepotea milele, nimepotea milele."
Nikasema, Bwana, damu hii imefanya nini? Bwana akasema, yeye si damu, yeye ni binadamu. Nikasema, Bwana, sasa amefanya nini? Bwana alisema, siku moja wakati alikuwa katika tumbo la mama yake, siku hiyo mama yake alihisi hamu ya kula kaolin, yani udongo mweupe, unaweza kusema pemba. Alimwomba rafiki yake ambaye alikuwa naye aweze kumpatia pemba, asitambue kwamba rafiki yake alikuwa mchawi. Mama alipata pemba kutoka kwa rafiki yake na akala. Rafiki yake ambaye alikuwa mchawi alioroga kijusi kupitia pemba hiyo ambayo mama alikuwa amekula. Matokeo yake mtoto alipokea roho ya uchawi wakati alikuwa bado ndani ya tumbo la mama yake. Wiki moja baadaye, mama huyo mjamzito mimba yake iliharibika, na wakati hili lilipotokea, mtoto alikuwa tayari ameanzishwa katika uchawi kupitia pemba ambayo mama yake alikuwa amekula. Nikasema, Bwana, je, hakuna rehema zaidi iliyobaki kwa mtoto huyu? Bwana akasema, ameshachelewa. Hakuna nafsi iliyotiwa unajisi na yenye doa inayoweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana alisema, waambie akina mama wanapogundua kuwa ni wajawazito, lazima waende kanisani ili waweke wakfu mimba zao kwa Mungu. Wazazi wengi wanashindwa kuweka wakfu mimba zao kwa Mungu kwa ajili ya kupata ulinzi. Wanashindwa kulinda watoto wao. Kutowajibika huku kunasababisha watoto hawa wote waje mahali hapa. Lazima wawasilishe mimba zao kwa Mungu kanisani kupitia watumishi wangu, kwani kwa kushindwa kufanya hivyo, mimba nyingi na watoto wengi hawajatakaswa. Ni kupitia makosa haya ambayo yanawaadhibu watoto. Wakati akina mama wanapowasilisha ujauzito kwangu, waambie waje na sadaka ya mbegu kwa ajili ya maombi ya kuwekwa wakfu. Bwana alisema, viluilui hawa na watoto wa wiki na miezi wanaangukia mahali hapa kama matokeo ya wazazi wao kushindwa kuwasilisha ujauzito wao kwangu kupitia kwa watumishi wangu. Kumbuka kuwaambia kina mama walete matoleo kwa watumishi wangu kwa ajili ya kuwekwa wakfu kwa ujauzito wao, na mtumishi wangu watatangaza kuwa ujauzito huu umetiwa muhuri na ulinzi wa Mungu kutokana na mbegu hii. Bwana alisema, watoto wengi wanazaliwa wakiwa na maagano, vifungo na laana za pepo wachafu. Kila ujauzito lazima utakaswe kwa mafuta na kufungwa kwa mbegu. Mchungaji ataomba kufuta laana, maagano na vifungo vyote kabla ya kuzaliwa kwa mtoto ili akuwe katika neema. Mchungaji ataombea mafuta na mama atapaka mafuta katika tumbo lake. Wapendwa ndugu zangu, katika sehemu hii ya kuzimu niliona maelfu ya watoto kwa sababu ya kuambukizwa uchawi. Ilikuwa inatisha. Sitasahau watoto hawa wa kuzimu. Watoto wengi wanaanzishwa katika uchawi ndani ya matumbo ya mama zao. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona na kujua mambo haya ya kutisha, na picha hizi bado ziko akilini mwangu. Maisha hayatakuwa sawa tena. Na tutaishia hapo kwa leo. Tafadhali usikose katika sehemu inayofuata. Katika sehemu inayofuata pia tutaendelea kuangalia kuhusu hukumu itokanayo na maagano, ambapo tutaangalia kuhusu maagano yasiyo ya hiari kutoka kwa Ibilisi. Tafadhali usikose kufuatilia sehemu hiyo. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli ambao unafahamika kama vyumba 351 vya kuzimu. Ushuhuda huu ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu anayefahamika kwa jina la Aston Adam Mbaya wa huko nchini Kongo.
ambaye alipata neema ya kupelekwa katika vyumba 351 vya kuzimu pamoja na mbinguni. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, dokta wa masuala ya kiroho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wote wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote hizo unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Lakini kwa maoni, ushauri, mapendekezo, maswali, msaada wa kiroho ama kuchangia pesa ili kuwezesha kipindi hiki, tafadhali tumia namba zifuatazo: 0784 074 462 au namba nyingine ni 0766 29 43 35, 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni +255 kujumulisha 255 Tanzania. Asante sana kwa kufuatilia na tafadhali usikose katika sehemu inayofuata. Uwe na siku njema. Kwa heri.